Salama.
Naona vijana mmekataa kabisa.
Vijana, this time round vijana tumeamua. Tumeamua.
Amesema mtaki kukaa kuongea. Mna post vitu zenyu tu waone huko.
Unajua mtu mwenye amesoma na amenyamaza wanaonanga yeye ni mjinga. Mnaweza mtumia vile mnataka. Lakini sasa sisi pia sisi sasa tumeamuka. Unajua wale watu wa juu wanaonanga wamesoma, lakini masomo yetu sisi wanyonge iko juu sana. Sasa tumeamua kila mbunge atakuwa anapata salamu yake, salamu yake, salamu yake mpaka wote wenye walivoti yes waishe. Yeah.
Hizi salamu zenyu ni kuvamia wabunge. Mbona tu kuwavamia?
Sasa unajua hakuna salamu nyingine kando na hiyo. Unajua kuna kitu ile ukifanyia mtu ana feel yenyewe watu wamenifikia. Kuna kitu ukifanya ana feel yenyewe wamenifikia. Usipofanya hiyo anaonanga tu bado wewe ni mjinga. Anakutumia vile anataka. Yeah.
So unajua ni kama Prezo aliwaruka cause unajua Rigathi alisema kwamba ati yeye alikuwa amesikia ground kitambo. But hao wabunge wakasema liwe liwalo, lazima hii kitu ipite. For example, kama Didmus alikuwa watu ambao walipitisha hii kitu. So unaweza mwambia message gani tu directly next time as mess?
Kitu ya kwanza kuambia Didmus Barasa kama mbunge wangu wa Kimilili constituency. Yeye alienda kwa bunge akavote yes. Na hiyo finance bill yenye alivote yes ilikuwa inaenda kuumiza sisi Gen Z. Haikuwa inaumiza wabunge. Mbunge ako sawa, anapata salary yake kila mwezi. Kwanza walikuwa wanaenda kuongezewa mshahara. Kwa hiyo bill mshahara yao ilikuwa inaongezwa. Sasa Didmus Barasa kwa vile alivote yes. Akule tu ile anakula saa hii. Akimaliza yeye aende nyumbani pole pole, roho safi. Arudi tena. Arudi. Arudi.
Ongele, kuna wabunge sasa hivi wameanza kusema wote tusamee, hatukujua kinawazama. Je, unaona kwamba ni kufumba macho ama ni nini?
Sisi tutawasamea ile ya kuwasamea waendelee kuishi kwa sababu ni watu wenye wako na familia zao pia. Tutawasamea waendelee kutumia familia zao kama kawaida. Lakini hatuwezi wasamea kisiasa kurudi tena. Hawarudi. Kwanza ubunge wa Bungoma, huyu anaitwa Majimbo Kalasinga, Tani Wanyama.
Salamu wamepokea wote.
Hao wote. Tumewasamea tu waendelee wamalize tamu yao. Kwa sababu kitu ya kwanza president wetu ni mjanja. Alikataa kuweka kwa ofisi ya IEBC hakuna mtu huko. Na tulikuwa tunataka watu wote tuwafakie mara moja waende nyumbani. Lakini amekuwa mjanja. Sasa tumewasamea wafanye kazi ile watafanya, wakitaka watusaidie ama wakose kutusaidia, lakini tumewapea hiyo. Wakimaliza hiyo kila mtu nyumbani. Kila mtu nyumbani.
Kila mtu nyumbani.
Kila mtu nyumbani. Yeah.
So sasa hivi vijana wanasema ati ndio vitu ambao wanataka. Mishahara ya wabunge ipunguzwe, Linda Mama warudishe, ufisadi uende. Unaona kama hizi vitu ni kama ni kufinya wabunge kwa mshahara?
Sio kuwafinya kwa sababu kitu ya kwanza number one, mimi nimepea mbunge kazi. Nimemweka kwa ofisi. Nampea mshahara. Itakuwaje tena namlipia nyumba, namwekea mafuta kwa gari, akienda wapi, ako na security, tena security mimi napigwa tax, nalipia yeye security. Sasa hiyo mshahara ya wabunge hata kama inawezekana, mbunge akuwa anapata shilingi 200,000 kwa mwezi. 200,000 kwa mwezi.
We.
Mbunge akisha kuwa mbunge, anapewanga nini? Anapewa pesa ya kununua gari, anapewa CDF, ndio hii nyumba amepewa, nini ingine?
CDF.
Yeye anatusaidia na nini?
Mileage allowance.
Yeye anatusaidia na nini?
Maendeleo.
Pale hivi amepewa CDF. CDF anapatia watu kama
Bursary kidogo.
Acha tuseme anapatia watu kama 50,000 watoto. Watoto 50,000 bursary. Alafu aseme milioni 100 zimeisha. Zimeenda wapi? Na ukiangalia sana mtu mwenye anapata pesa mingi inakuanga 5K, 2500, 2000, kitu kama hiyo. Hizo vitu zote zirudi chini. Linda Mama imekuwa ikisaidia wamama sana sana, na Linda Mama hiyo ndio uhai wa wamama kwa hospitali. Kuna mama hana pesa, kuna mtu ni mnyonge. Hata mimi nikigonjeka sasa nikienda huko mimi ni mnyonge. Na wakitoa vitu kama hizo, hao mama watafanya aje? Watatoa wapi pesa? Mtu aende huko muitie 50,000. Na mwenyewe anafanya kazi anapata shilingi 7,000 ama anapata shilingi 10,000. 7,000 itamsaidia kwa hospitali? Linda Mama inasaidia mama sana. Inawasaidia sana.
Na tukirudi kwa hii maneno, kesho kwa Tuesday kuna maandamano na Thursday. Wanasema kwamba watakuwa wakicelebrate watu ambao waliuawa. Je, na kuprint majina ya polisi ambao waliwaua. Do you support wa print majina ya polisi ambao waliwaua?
Hiyo na support vizuri sana. Hiyo na support vizuri sana. Nimekuambia hapo nyuma, mtu yote mwenye anafanya kazi, anafanyia serikali kazi, analipwa na mimi.
Ile ushuru natoa ndio inalipa yeye. Alafu itakuwa aje mimi namlipa alafu anakuja kuniua tena? Hiyo ni polisi. Polisi wote wenye walikuwa wanaua watu tunawajua. Ni vile hatujawajua sisi wote. Ndio maana tunataka tuprint mapicha zao. Tuweke pale kwa mtandao, kwa social media zote. Picha zao tuziweke. Alafu Tuesday ni siku ya kuomboleza. Sisi tuko pale kwa barabara, tutakuwa tumevalia nguo za white white. Tuko pale kwa barabara tunaomboleza, hatuendi kurusha mawe. Sisi tunaenda kuomboleza, tutakuwa na candle. Tutakuwa tumewakisha candle pale. Lakini sasa ile kitu yenye itakuwa, hakuna gari itapita hiyo barabara. Kwa sababu unajua jeshi ni marafiki zetu bana.
Mnataka jeshi ikuje tena?
Uliona juzi town? Hakuna mtu jeshi alipiga. Jeshi ni marafiki zetu. Au ni marafiki. Unajua jeshi ni mtu mwenye ana reason. Jeshi hajasomea kuja kupiga mwananchi mnyonge.
Hajasomea tear gas.
Jeshi hajasomea tear gas. Yeye ni mtu anarusha grenade na grenade arushiangi mtu wake. Anaenda kurusha watu wenye wanatoka kwa mipaka huko nje Somalia huko.
Kwa kichaka.
Huko ndo wanaenda kurusha vitu kama hizo. Hao hatupigani nao. Jeshi hata wakikuja sisi tutakuwa kwa barabara tutaomboleza. Hata ni vizuri sana wakuje tutaomboleza nao pamoja.
Oh.
Yeah.
Asante sana. Message kwa ma-Gen Z na kwa Ruto.
Gen Z mimi ndaambia Gen Z wenzangu. Sisi tufanye kazi yetu vile tunafanya saa hizi. Unajua wanasemanga ukianzisha msingi lazima umalize. Sasa msingi tunaenda nayo mpaka mwisho. Nimeona mahali tumeelekea tuko karibu kufika kwa Lindo. Kufika kwa Lindo yani inamaanisha Ruto hata mwenyewe amefeel. Hii maneno Gen Z wanamwambia mambo ya ukweli mpaka ameamua amegeuka wabunge wake, wabunge walifanya makosa kuvote yes, yeye anarudi chini. Hizi vitu zote anarudi chini. Niko sure hata Linda Mama atarudisha hizi vitu zingine zote atarudisha. Gen Z sisi tumalizie kazi yetu vile tulianza. Sisi tunaenda nayo, tunapigana nayo mpaka mwisho. Mpaka hii election nyingine ikikuja, sisi kama Gen Z tunajitokeza kwa wingi, tunaenda kufanya ile inafaa tufanye.
Kwa Ruto, kwa Ruto.
President Ruto ndamwambia, wewe ni president wetu, tulikuweka pale. Ulikuja na agenda yako ilikuwa sana sana ilikuwa hustler, mama mboga, boda boda, Mwananchi wa kawaida.
Mwananchi wa kawaida.
Huyu mwananchi wa kawaida wewe umekuja, umetupiga tax ingine kubwa sana, umekuwa kama Zakayo wa Biblia. Tumelia, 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 ushuka haushuki. Tumelia, tumelia, haushuki mpaka Gen Z tumeamua. Gen Z tumekuja ndio umeanza kushuka polepole. Tafadhali tunakuomba. Hata kama umesema Gen Z wakuje State House, ukuje waongelee. Sisi Gen Z hatukuje State House. Tuite Nyayo. Na usiseme leader, sisi hatunanga leader. Gen Z ni sisi tu vile unatuona hivi hatuna leader, hatuna ukabila.
Kila mtu ni leader.
Kila mtu ni leader, kila mtu ni mnyonge. Sisi yani tuko tu. Hatuna pesa, ndio maana mnatupiga tear gas na tunavumilia nazo, tunakunywa maji, tuna survive.
Yaani mko tu na power.
Sasa wewe kama unataka kuongea na Gen Z, tuite pale Nyayo. Sio State House. State House hatuwezi kuja. Tunakuja Nyayo. Na kama tutakuja, kaa ukijua kuna watu kama Ichung'wah, tusimpate huko. Moses Kuria tusimpate huko. Huyu anaitwa Osoro. Au wabunge wako tusiwapate huko. Kama unataka tuelewane na wewe, hiyo siku tuite, tutakuja. Na Gen Z tutakuja wote. Tutasanyana Kenya mzima. 47 counties tutakuwa huko Nyayo.
Sawa sawa, asante sana.
Yeah.